Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni wazi kwamba wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameamua kuchachamaa na kukomalia sakata la Spika Job Ndugai pamoja na Tundu Antipas Lissu. Ikumbuke kwamba Spika Job Ndugai alitangaza bungeni kwamba bunge limegharamia matibabu ya Tundu Lissu. Baadaye kidogo Tundu Lissu akaja akajibu na kusema hakuna kitu kama hicho. Wakina Lema wakakoma, na sasa John Heche mbunge huyu wa Tarime Vijijini kupitia CHADEMA naye anatupa tweet kwamba kwa utaratibu wa bunge, mbunge anapokuwa anaumwa mshahara wake na posho zinalipwa kwake kama kawaida. Lissu sio mbunge wa kwanza kufanyiwa hivyo, ndio utaratibu hata wa kazi zingine. Mzee Mkono mbunge MSM Vijijini ambaye naye anaumwa muda mrefu analipwa mshahara, so Lissu hapewi favor. Kwa utaratibu wa bunge, mbunge anapokuwa anaumwa mshahara wake na posho zinalipwa kwake kama kawaida. Lissu sio mbunge wa kwanza kufanyiwa hivyo, ndio utaratibu hata wa kazi zingine. Mzee Mkono mbunge MSM, sijui alikuwa anamaanisha nini MSM Vijijini, ambaye naye anaumwa muda mrefu analipwa mshahara, so Lissu hapewi favor. Mwingine ni mchungaji Peter Msigwa anasema nimeshangazwa sana na nguvu kubwa ya Mheshimiwa Spika Ndugai kupambana na Lissu, lakini sijaona nguvu hiyo hiyo ya kuibana serikali kuhusu nani alimshambulia Lissu na kwa nini mpaka sasa hakuna hata aliyekamatwa. Lakini Mheshimiwa Spika, ile ripoti ya kamati ya NUU iko wapi? Mimi nilikuwa mjumbe. Nimeshangazwa sana na nguvu kubwa ya Mheshimiwa Spika Ndugai kupambana na Lissu, lakini sijaona nguvu hiyo hiyo kuibana serikali kuhusu nani alimshambulia Lissu na ni kwa nini mpaka sasa hakuna hata aliyekamatwa. Lakini Mheshimiwa Spika, ile ripoti ya kamati ya NUU iko wapi? Mimi nilikuwa mjumbe. Hao ni wabunge wawili ambao wameamua kumjibu Spika Ndugai kuhusiana na ishu hii ya Tundu Lissu. Lakini awali Tundu Lissu naye aliamua kujibu taarifa hii ya Spika Job Ndugai kwa yao tofauti tofauti. Tamko kubwa zaidi ni hili ambalo linamhusu mbunge wa Arusha mjini kupitia CHADEMA Godbless Lema. Huwezi amini, amesema kuwa endapo spika wa bunge Job Ndugai atalithibitishia bunge kuhusu kauli yake dhidi ya matibabu ya Lissu, yeye atakuwa tayari kujiuzulu. Lema ametoa kauli hiyo kwenye ukurasa wake wa Twitter ambako amejibu kauli iliyotolewa na spika akiwa bungeni kwamba amesema kuwa mpaka sasa bunge limegharamia shilingi milioni 250 katika matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Bunge halijawahi kumlipia Mheshimiwa Lissu pesa kwa ajili ya matibabu. Alichokisema Mheshimiwa Spika Ndugai ni upotoshaji kwa jamii na Mungu. Chama kitatoa tamko juu ya hili. Spika akiweza kuthibitisha hili, mimi nitajiuzulu bunge. Mshahara wa mbunge sio hisani ya spika. Lema ana tweet, bunge halijawahi kumlipia Mheshimiwa Lissu pesa kwa ajili ya matibabu. Alichokisema Mheshimiwa Spika Ndugai ni upotoshaji kwa jamii na Mungu. Chama kitatoa tamko juu ya hili. Spika akiweza kuthibitisha hili, mimi nitajiuzulu bunge. Mshahara wa mbunge sio hisani ya spika. Sawa bwana. Kwa Lema amesema kwamba kama Spika Job Ndugai atathibitisha kwamba bunge limemlipia matibabu Tundu Lissu, yeye atajiuzulu. Akizungumza bungeni Dodoma, Job Ndugai spika huyu amesema hadi sasa bunge limeshamlipia Tundu Lissu shilingi milioni 250 kwa ajili ya matibabu yake. Amesema hadi mwishoni mwa mwezi Disemba 2018 Lissu alikuwa amelipwa shilingi milioni 207.8 pamoja na shilingi milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu ya mbunge huyo. Amesema kwa ujumla hadi sasa Lissu amelipwa shilingi milioni 250 kutoka bungeni. Siku za mwanzo sikutaka kujibu maana niliamini kumjibu mtu aliyelala kitandani sio vizuri, kwani kuna vitu huenda vingekuwa vimempita, lakini sasa naamini ni mzima hadi anafanya ziara nje. Na alisema hili akijibu na kuja na mkeka hapa, anasema Mheshimiwa Ndugai. Sasa wakati Ndugai anasema hayo mapema bungeni pale, kuna kauli hiyo imezua utata mkubwa kabisa, ambapo ilimfanya mbunge wa Rombo anaitwa Joseph Selasini kuhoji ni mbunge gani ambaye hakupewa mshahara Na jimbo allowance wakati akitibiwa ajitokeze. Kwa nini Lissu asimangwe? Selasini amefunguka na kusema kwamba msimamo wa serikali na bunge ni kutolipa matibabu ya Lissu, hoja ikiwa hakupata rufaa ya Muhimbili. Msimamo huo upo kwa barua za bunge kwa familia na chama. Fedha anazosema spika ni mishahara, posho ya jimbo. Wabunge wote, hata spika akiugua, mshahara na posho haisitishwi. Lema anaongeza sasa mshahara. Lema naye anafunguka. Mshahara wa bunge sio hisani ya Spika Job Ndugai. Spika Ndugai katika kipindi cha maswali na majibu alisema kwamba sasa yuko tayari kumjibu Lissu kwa kuwa alikuwa amelala kitandani na kwa sasa hivi ana imani kwamba amepona, ndio maana anafanya ziara. Aidha, Spika Ndugai anaeleza kwamba Lissu amekuwa akilalamika kila wakati kuwa bunge halimjali, kitu ambacho hakina ukweli ndani yake na hakuna madai kama hayo. Bwana, sasa Tundu Lissu naye ameamua, mbali na wabunge hawa wa Chadema kumshambulia Spika Ndugai kuhusiana na taarifa hiyo, na Tundu Lissu mwenyewe ameamua kufunguka na kujibu juu ya kauli hii ya Mheshimiwa Spika. Ametoa sababu tatu ambazo Spika Ndugai alizitoa Aprili mwaka jana kwamba bunge haliwezi kulipia gharama za matibabu yake. Lissu ametaja sababu hizo kuwa hawajapata barua ya kibali ya madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili, hawajapata barua ya kibali cha katibu mkuu Wizara ya Afya, na tatu, hawajapata barua ya kibali cha Rais John Magufuli kuidhinisha malipo hayo. Sasa anaposema wamenilipa pesa hizo, anapaswa kuulizwa, je, ni lini walipata barua hizo tatu za vibali? Amehoji Tundu Lissu. Ukweli pekee uliopo ni kwamba bunge halijawahi kunilipia hata senti moja ya gharama za matibabu yangu, hata senti moja. Amesema pesa pekee aliyolipwa ni mshahara na posho zake za kila mwezi kama mbunge tu ambazo wanalipwa wabunge wote walioko bungeni au hospitalini. Hata hivyo, Spika Ndugai mwenyewe alipougua na kulazwa India kwa zaidi ya miezi 6 mwaka 2016 alilipwa mshahara na posho zake za kila mwezi. Hiyo sio pesa ya gharama za matibabu, amesema Lissu aliyeko kule Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Katika taarifa ambayo inagongewa msumari kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, Lissu ameeleza mambo kemkem. Yes, moja kati ya mambo hayo ni Tundu Lissu kujibu sasa kwa kina kidogo kuhusiana na taarifa hii. Katika taarifa ambayo ameituma kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ya Chadema, anasema njia ya mwongo huwa ni fupi sana. Mimi sijalipwa hata senti moja ya gharama za matibabu na bunge, hata senti moja. Shilingi milioni 43 ni michango ya hiari ya wabunge, sio fedha za bunge kwa ajili ya matibabu yangu. Nimechangiwa na maelfu ya watu wengine wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Hiyo ni michango ya hiari, sio haki ya kisheria ya mbunge aliyeumwa. Milioni 203.7 zilizobaki ni mishahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge analipwa kila mwezi, awe anaumwa au mzima. Hizo nazo sio pesa za matibabu yangu. Hata Spika Ndugai mwenyewe alipougua na kukaa India kwa zaidi ya miezi 6 mwaka 2016 alilipwa mishahara na posho za kibunge pamoja na pesa za gharama za matibabu yake. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa na kwa kila mbunge aliyeumwa nchini mwetu, isipokuwa kwa Tundu Lissu aliyepigwa risasi 16 akiwa kazini Dodoma katikati ya kikao cha bunge. Hizi milioni 203.7 ni malipo ya jumla kabla ya makato ya kodi ya mapato, makato mengine ya kisheria na makato ya mkopo wa gari. Makato hayo hufanywa na bunge moja kwa moja. Ukiondoa makato hayo, malipo yangu halisi yanafikia milioni 6 kwa mwezi. Spika Ndugai anajitia aibu yeye mwenyewe na analiaibisha bunge anapoliongoza yeye mwenyewe. Alielekeza bunge mwezi Aprili kwamba mwaka jana kwamba bunge haliwezi kunilipia matibabu yangu kwa sababu sikupata kibali cha hospitali ya taifa Muhimbili kutibiwa nje ya nchi. 2, katibu wa Wizara ya Afya hajatoa kibali cha mimi kutibiwa nje. 3, Rais Magufuli hajatoa kibali cha kuidhinisha pesa za bunge kutolewa kwa ajili ya matibabu yangu. Leo Spika Ndugai anadai nimelipwa pesa ya gharama za matibabu yangu. Je, ni lini alipata vibali hivyo vitatu mpaka wanilipe fedha hizo? Propaganda nyepesi ambazo hazimalizi hata masaa mawili kusambaratika. Hiyo ndiyo kauli ya jumla jumla inayohusu Tundu Lissu ambayo ameitoa kujibu kile ambacho kimeelezwa na Spika Job Ndugai.
Ikumbuke kwamba kabla ya taarifa hii ya Tundu Lissu, Spika Job Ndugai amesema kwamba kuanzia sasa ataanza kumjibu mbunge wa Singida Mashariki CHADEMA ambaye ni Tundu Lissu ambaye tunamzungumzia hapa, kwa kuwa anaamini amepona na kwamba tayari ameshalipwa shilingi milioni 200 kutoka bungeni. Ndugai ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma baada ya kipindi cha maswali na majibu. Amesema hadi mwishoni mwa Disemba 2018 Lissu alikuwa amelipwa shilingi milioni 207.8 pamoja na shilingi milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu ya mbunge huyo. Amesema kwa jumla hadi sasa Lissu amelipwa shilingi milioni 250 kutoka bungeni. Siku za mwisho sikutaka kujibu, maana niliamini kumjibu mtu aliyelala kitandani sio vizuri, kwani kuna vitu huenda vingekuwa vimepita, lakini sasa naamini ni mzima hadi anafanya ziara nje. Nalisema hili akijibu na kuja na mkeka hapa, amesema Tundu Lissu. Amesema Mheshimiwa Ndugai amesema mchango huo, amesema bunge huyo amekuwa akilalamika kila wakati kuwa bunge halijamjali, kitu ambacho hakina ukweli ndani yake na hakuna madai kama hayo. Ameona hiyo haitoshi, akaamua kwenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuweza kutweet kama inavyoonekana hapo kwamba Ndugai akumbuke hiyo milioni 207 ya mshahara na posho kwa miezi yote hiyo niliyokaa nje ya bunge ni mshahara ambao haujakatwa kodi. Naomba wananchi mjue mshahara wangu kwa mwezi uliokatwa kodi haufiki milioni 6. Mpuuzeni Ndugai, mtu anika mkeka ni mumbue. Ndugai akumbuke hiyo milioni 207 ya mshahara na posho kwa miezi yote hiyo niliyokaa nje ya bunge ni mshahara ambao haujakatwa kodi. Naomba wananchi mjue mshahara wangu kwa mwezi uliokatwa kodi haufikii milioni 6. Mpuuzeni Ndugai, anike mkeka ni mumbue. Hiyo ndo tweet ya Tundu Lissu kuhusiana na taarifa hii kwa mujibu wa mtandao wa kijamii wa Twitter ambao umeonyesha jina lake hapo Tundu Lissu kama inavyoonekana, na inaonyesha kwamba ametweet tweet hiyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.